Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Katika kuhakikisha kuwa sekta ya michezo nchini inakuwa pamoja na kuibua na kuendeleza vipaji, Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Meru mkoani Arusha kimetoa mipira ya miguu katika kata ya Shambarai, King'ori, Maji ya Chai, Ngarenanyuki pamoja na Usa River. Akikabidhi mipira hiyo katika kata ya Shambarai wilaya Meru, katibu mwenezi CCM Meru ndugu Comrade Kennedy Danford Mpumilwa amesema kuwa mipira hiyo itasaidia kuibua vipaji na kuwaleta vijana pamoja, kwani michezo ni ajira na husaidia kupunguza matendo ya kihalifu.
Mimi nitawapa mpira miwili kwa sababu hii pia ni sehemu ya kumuunga Mheshimiwa Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan mkono, kwa sababu yeye anapambana na kuhakikisha kwamba sekta ya michezo katika nchi yetu inakwenda vizuri.
Ya vijana.
Lakini michezo ni ajira, sawa? Michezo inasaidia vijana kuepukana na madawa ya kulevya. Michezo inasaidia vijana kuepuka kwenye makundi mbalimbali. Michezo inatengeneza umoja na mshikamano. Kwa hiyo naomba mipira hii mkafanye michezo na wafundishe vijana wengine kuepuka kwenye mambo ya ajabu, badala yake tufanye kazi za ujenzi wa nchi yetu. Mungu akubariki sana.
Haivunjiki.
Asante sana. Kipekee nami nimshukuru Mheshimiwa Katibu wetu mwenezi wa wilaya ya Meru, kaka yangu Kennedy, kwa uzalendo huu uliouonyesha kwa dhati mbele ya vijana wako wa kata ya Shambarai. Mimi ndiye mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata ya Shambarai, kwa majina yangu matatu ni Hans Joseph Nguyo. Pia nisiwe mchoyo wa fadhila, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayoifanya kubwa ya maendeleo. Ingine amekuwa na yeye pia ni chachu ya maendeleo katika nchi yetu hii ya Tanzania. Anafanya mambo makubwa mazuri, amewaunga vijana mkono. Pia tunaona hata wakati timu yetu ya taifa inaenda kucheza, vilabu vyetu vya nchi vinavyoenda kushindana wakati wa kimataifa, amekuwa miongoni, amekuwa bega kwa bega akiwaunga vijana mkono. Kwako Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa wilaya ya Meru, tunakushukuru kwa kazi unayoifanya.
Asante sana ndugu wangu, nashukuru sana.
Kipekee na mimi nikushukuru katibu mwenezi wa wilaya yetu, umekuwa rafiki yangu sana, lakini niseme tu kwamba kwa haya uliyofanya imekuwa ni picha nzuri kwenye kata yangu ya Shambarai Buruka, imejengea heshima, lakini imejengea wilaya nzima ya Meru heshima kubwa sana, kwamba ni uendelee kuwa na moyo huo kwa ajili ya kuonesha kwamba jitihada za Chama cha Mapinduzi sio ya kukaa tu ofisini na kuongea na nini, na vitendo pia. Kwa hiyo umeonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo tunakupenda sana na ukaribia tena Shambarai. Nashukuru sana Shambarai sana, karibu sana.
Kwa upande wa kata Ngarenanyuki, katibu mwenezi CCM Meru Kennedy Mpumilwa amekabidhi mipira hiyo na kuagiza kuundwa kwa ligi itakayoitwa Mwenezi Cup ili kuibua vipaji.
Na bahati nzuri kwenye mchezo hapa mmefika mahali pake. 2015 nilichukua vijana kutoka Meru hapo, vijana 35, nikawapeleka kule kwetu Njombe. Nikawapeleka wakaenda kucheza na timu inaitwa Mbeya City, wakacheza na Simba B. Lakini kuna kipindi tulishirikiana na mkuu wa wilaya mmoja alikuwa anaitwa Mnasa Sabi, tukapeleka vijana wanne Brazil kwenye ile kombe la dunia kwa kutafuta tu wadau. Mmoja wapo vijana ambao nimewafundisha mimi mpira, hata leo ukiwauliza, anaitwa Mafia, anacheza ligi kuu sasa. Nimefundisha pale Ngomansa pale Ngomansa Mkuranga pale. Kwa kijana ambaye nimemfundisha mimi mpira, sasa hivi ni kocha mzuri, anaitwa Serveta. Ni refarii mzuri sana ligi kuu, yuko pale Usa River. Kwa hiyo tumeanza kazi ya michezo. Nilikuwa Shangarai Buruka, nimeweka ligi kule tumemaliza. Nimekwenda King'ori, nimeweka ligi tumemaliza. Nimekwenda Maji ya Chai, nimeweka ligi tumemaliza. Sasa ni Ngarenanyuki. Kwa nitoe maelekezo. Nitoe maelekezo kwa viongozi wa vijana kupitia katibu wa chama. Mimi natambua sana chama, zamani nisamehe. Yaani mimi najua chama ndio kila kitu, si ndio? Mengine zingine ni watoto wetu, si ndio? Kwa hiyo kupitia katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ngarenanyuki, kana umoja wa vijana, tengenezeni ligi iitwe Mwenezi Ligi. Kazi. Kata.
Kama nilivyofanya Shamba la Iburuka kule, mshindi wa kwanza alipata jezi na mpira mmoja, mshindi wa pili alipata jezi peke yake, mshindi wa tatu alipata mpira, na timu shiriki zote zilipata mpira. Nafikiri mmeona kwenye ili kupitia hapo tunaweza kupata vipaji. Tukishamaliza ligi hiyo, tunafanya ligi ya kanda maalum ambayo tunachukua Umio, tunachukua Ngabauro, si ndio? Tunapata timu moja, tunachagua, tunapata timu moja ya kanda maalum, tunaenda kuipambanisha na timu zingine za kanda zingine. Mwisho wa siku tupate timu ambayo ni ya wilaya ya Chama. Kwa hiyo nimeanza kulifanyia kazi, ndio maana nimeleta mpira. Naomba kuona hiyo. Nimenunua mpira hii miwili niwape muanze mazoezi, lakini katibu atanipa utaratibu, mmefikia wapi kwenye swala la nini la ligi, si ndio? Vifaa mimi nitavileta. Mimi nataka Chama cha Mapinduzi hatutaki viongozi wenye maneno, tunataka viongozi wa vitendo.
Hata hivyo, katika kata ya King'ori ambapo alikabidhi jezi pamoja na mipira kwa timu mbalimbali, ametaja mafanikio mbalimbali yaliyopatikana kupitia chama cha CCM wilaya Meru katika kukuza na kuendeleza vipaji.
Katika watu wanaopenda michezo, mojawapo ni mimi. Ni baadhi ya watu ambao tulipeleka vijana Brazil wakitokea Usariva, vijana wanne, tukishirikiana na yule mkuu wa wilaya aliyokuwepo anaitwa Mnasa Sabi Nyerembe. Lakini pia nilipeleka vijana Njombe kule kwetu, wakaenda kucheza Njombe, wakaenda mpaka Mbeya, wakacheza Mbeya City. Napenda sana michezo. Kwa hiyo hapa mmenifikisha mahali pake.
Umefika.
Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nikwambie kitu kimoja. Hii mipira iliyoleta miwili nilikuwa nakuja kuangalia hivi kweli kuna timu? Kuna vijana? Sasa nimeona kuna vijana.
Kwa hiyo nilikuwa niwaombe sasa tumsikilize mwenezi wetu ili atusalimie, alafu pia baadaye tutapata picha ya pamoja na hatimaye atakabidhi zawadi hizi. Vijana oye!
Oye!
Asanteni sana.
Weka mikono kwa Mama Samia. Mama Samia hoye!
Oye!
CCM hoye!
Oye!
Mheshimiwa Diwani safi!
Safi!
Ndugu zangu, kwanza niwashukuru sana vijana. Mimi naitwa Kennedy Mpumirwa, lakini jina maarufu hapa naitwa Kennedy Ulio. Wazee wa mila walikaa wakasema sasa wewe unaitwa nani? Ulio. Na mimi nawashukuru sana wazee wa mila kwa kunikaribisha Meru na kunipa jina nani? La Kennedy Ulio. Lakini kikubwa, mimi ni katibu mwenezi wa CCM wa wilaya ya Meru. Mojawapo wa kazi kubwa katibu mwenezi wa CCM wa wilaya ni kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kufuatilia mahusiano kati ya vijana na watu wengine, kuhakikisha chama kinashika dola na kinaendelea kusimamia dola. Kwa hiyo niko hapa nafanya wajibu wangu kwa mujibu wa katiba ya CCM inayonitaka mimi kuhakikisha kwamba CCM inashika dola, inaendelea kushika dola mpaka Yesu atakapokuwa amerudi. Piga makofi kwa Mama CCM hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Kidumu. Kidumu chama tawala!
Nambari 1 ni CCM.
Jamani, nambari 1.
Nambari 1,